Na mtazamaji, karibu kwenye Ana kwa Ana katika siku ya leo. Utafiti wa WHO, shirika la afya ulimwenguni, unaeleza kwamba mtu mmoja hujiua kila katika sekunde 40. Kwa maana hii ni kwamba watu milioni 1 wanajiua kila mwaka, na idadi hii ni kubwa zaidi ikilinganishwa na majanga yote au vita vinavyoendelea katika mataifa tofauti tofauti humu ulimwenguni. Na ili kuweza basi kufahamu ni kipi kinachomsukuma mtu kutaka kujiua, leo wamekuja wataalamu wa kuweza kutuzungumzia masuala ya afya ambayo yatakuwezesha na wewe kupata ufahamu na uelewa kwamba unaweza kuepuka kufika katika hali ambayo unataka kujiua na badala yake kuishi maisha mazuri. Na kwanza, kabla kuingia kwenye mada yenyewe, tupate kufahamu jinsi mambo yalivyokuwa katika kaunti ya Kericho ambapo mwanamke mmoja alijiua bila maelezo yoyote pamoja na mwanawe.
Wenyeji wa kata ya Cheboswa mjini Kericho wakiangalia mwili wa mwanamke huyo ambao ulikuwa umening'inia sio mtini pekee bali pia ulikuwa umeoza. Cha kutamausha ni kuwa mwanamke huyo Viola Chepkemoi alimwacha mtoto wake wa umri wa miezi 5 chini ya mti huo kabla ya kujitia kitanzi. Mtoto naye alikufa kwani pia mifupa yake ilipatikana papo hapo chini. Mwanamke huyo anadaiwa kujiua mwezi mmoja uliopita.
Ambia hivi, nilikuwa nimeenda kwa msituni kuni, na nimeenda huko nimeona kitu kama picha ya mtu. Sasa sijafahamu kama ni kweli ni mtu ama ni nini. So iko hivi sasa, nyinyi mnaweza kuja kwenda kunisaidia muone tunaweza saidiana tuone kama ni mtu, tupige ripoti mahali.
Kulingana na chifu wa kata ya Cheboswa, Dennis Chepkwony, mwanamke huyo aliripotiwa kupotea mwezi mmoja uliopita. Vincent Odur, QTV.
Na ndivyo mambo yalivyokuwa katika kaunti ya Kericho ambapo mama huyo alijiua, alijitia kitanzi na pengine ni kabla ya hapo alipata pia kumuua mwanawe. Sasa ni kipi kinachomsukuma mtu kujipata katika hali ile kwamba anataka kujiua? Kuna mambo mengi ambayo yanaaminika yanachangia katika tatizo zima la kutaka kujiua, na ili kuweza kuepusha kufika katika hali ile, wamejiunga nasi hapa studio wataalamu wa masuala ya afya. Wa kwanza kabisa ni Dan Mtatiro. Dan Mtatiro yeye ndiye mkurugenzi na msimamizi wa kampuni ya Smart Living ambao wao wanahusika na masuala ya kutoa ushauri wa kuishi vizuri hata ikiwa unakabiliana na magonjwa ambayo yanasababishwa na mfumo wa maisha. Na Eunice naye pia amejiunga nasi. Eunice yeye ni mhudumu anayetoa zile huduma ambazo mtu anahitaji ikiwa anajikuta anaishi katika mazingira ambayo kwa mfano anapambana na kiwewe, yani stress, au anapambana na hali ngumu maishani, au anajikuta kwamba pengine uzito wa mwili umezidi na anahitaji matibabu fulani na ushauri. Yeye Eunice yuko katika kitengo kile cha kutoa maelezo yale. Pengine tukianza na wewe Dan, kipi kinachowafanya watu kujikuta katika hali kwamba nimeshindwa, nimefika mwisho wangu na nataka kujiua? Kwa wale ambao umeshakutana nao, umekutana nao wanahisi wamepoteza tumaini maishani.
Kuna mambo tofauti tofauti ambayo kweli yanasababisha mtu kufikia katika hilo lengo la kupoteza maisha yake, yani kuamuru kujiua. Mojawapo ni inawezekana ikawa ugomvi katika familia, labda kutosikilizana kwa baba na mama na watoto katika familia. Na huo ugomvi unaweza ukawa ni ugomvi ambao umechukua muda mrefu, sio ugomvi wa yani kwa muda mfupi. Ni kitu ambacho kimechukua muda mrefu ambayo kiasi kwamba mama au baba yani anashindwa kuvumilia, kiasi kwamba anaona haina hata haja ya kuishi. Kuna nani factors nyingine, sababu nyingine inaweza ikawa kwamba labda mtu ameshindwa kutimiza matumizi au mahitaji ya kifamilia. Yani anaona kwamba sasa ndo mwisho wa maisha, hawezi hata kutimiza mahitaji ya mwanawe. Kuna mambo mengine pia inaweza ikawa labda ugonjwa muda mrefu, mtu yani umemsumbua kwa muda mrefu, amejaribu kwenda sehemu tofauti tofauti kutafuta matibabu na ameshindwa, kiasi kwamba anaona kwamba anataabika sana na huo ugonjwa, na inamtia yani ile huzuni ya hali ya juu ambayo tunaita depression kwa Kiingereza, na hiyo ndio inamsababia yani kupoteza yani hope ya maisha, na matokeo yake ananikisha kuwa kubwa zaidi, anaamuru kupoteza maisha yake, kujinyonga au kujiua. Na kunaweza kuwa na hata sometimes What we call self esteem, yani kushindwa kutimiza lengo fulani hivi katika maisha yake. Yani ameset lengo fulani hivi kwamba lazima ni mwaka huu nifikie kitu ABCD, na anafanya juu chini ili afikie lile lengo lake, na akishashindwa kufikia lile lengo lake anaona kwamba yani nimeshindwa kufikia lile lengo lake, sina, haina haja yani ya kunani kwa ya kuishi, na akifikiria kwa muda mrefu anaona kwamba yeye yani kuna tatizo. Kwa hiyo kama management ameshindwa kumanage, anaweza akafikia hata sehemu ya kutoa maisha yake. Kuna factor nyingine pia ya kucompare maisha, yani kwamba mimi, kwa nini mimi niko hivi? Kwa nini fulani anaishi vizuri mimi naishi vibaya? Kwa nini fulani ana gari mimi sina gari? Kwa nini fulani amepata kazi mimi nimemaliza miaka 5 bila kazi? Mimi kwa nini nilikuwa na uwezo vizuri, labda shuleni nilikuwa na pasi nani exams, mitihani vizuri, na lakini nimeshindwa kupata maisha bora, na wengine ambao walikuwa hata hawajafanya vizuri kimashule wana maisha bora. Kwa hiyo ukianza kujicompare na wengine kifamilia, unaanza kumpatikiza hizo nani fikra za nani ambazo ni sio nzuri, kiasi kwamba unaweza zikikua sana zina develop what we call depression, yani huzuni ya ile ambayo huwezi hata kumanage, na inaweza kusababisha mtu kujiua. So katika nani kliniki yetu tunasaidia sana. Unajua kliniki yetu inatoa huduma ambazo tunaita reflexology. Reflexology ni huduma ambayo inatumia yani we call nerve endings. Na nerves ni communication ya mwili kwa kutumia mishipa tofauti tofauti. Kwa hiyo is nerve ending, when we treat someone using nerve endings, ina restore au inarudisha mwili katika normal status. What we call mtu ambaye alikuwa na hiyo kipepe, I mean stress, the high stress, it leads to depression, and the deep depression, it leads, or the sadness, it leads to those thoughts of what we call suicide thoughts. Yani mtu yani kufikia yani lengo ambayo kiasi anaweza kujiua. Kwa hiyo hiyo reflexology inasaidia sana kutoa hizi stress, kutoa hizi depression, na mtu ambaye amefikia hicho kilengo tunamtibu kabisa.
Naam.
Yeah.
Pengine kabla hatujafika kwamba mtu anaweza kuja kuendelea na hii tiba hii ya tuseme hii tiba ya reflexology, kuna swala zima kwamba lazima utampa ushauri kabla ya kumpa ile tiba kwanza.
Kweli kabisa.
Pengine amekuja uzito wake wa mwili umezidi sana mpaka akijitizama kwenye kioo hajiamini, amepoteza, hawezi kujiamini, hawezi kusimama mbele ya watu akasema chochote, hataki kutafuta kazi, badala yake anaona bora abaki ndani tu, ajifungie, alale tu, ama ajiue, mambo yaishi.
Hajiamini.
Mtu akija yuko vile, unamsaidia vipi kabla ya kumpa ile tiba?
Kweli, na unajua katika nani toba tunazotoa na katika kliniki tofauti tofauti. Sasa katika nani kliniki yetu toba tunayotoa kwanza ni kusikiliza mtu.
Naam.
Unajua mtu ambaye amekuwa na hii kitu cha depression au amekuwa na nani mambo nani fikra za kujinyonga au kujitoa maisha yake, ni vitu ambavyo vimekuwa kwa muda mrefu na inawezekana ameshindwa hata kuelezea mtu yeyote yule. Kwa hiyo inabidi mtu kama huyo akija, umpe muda wa kumsikiliza kwanza. Na inawezekana ukishamsikiliza, at least akishakuelezea, nusu ya toba umeshaitoa. Na ukianza unampatia ushauri, what you call therapeutic advices, unampatia ushauri kiasi kwamba wa ushauri unamwambia katika maisha. No, maisha lazima unakuwa na plan. Kama plan A imeshindwa, hebu jaribu plan B. Kama plan B imeshindwa, jaribu plan C. Afu maisha yanaendelea.
Naam.
Solution au jibu sio kwamba kujitoa au kujinyonga au kutoa maisha yako uwe na mtoto wako.
Ipo kila wakati.
Hapana, maisha lazima uwe tayari kwamba plan A ikishindwa, ngoja nijaribu plan B, ngoja nijaribu plan C. Kwa hiyo ukishampatia huo ushauri, baadaye ndio unampatia na ni services ambazo zinaweza kumsaidia ambazo tunatoa katika kliniki yetu.
Naam, tuje sasa kwenye huduma zenyewe zile ambazo mnatoa katika kliniki yenu. Kwa mfano hii reflexology uliyoitaja, hasa reflexology ni nini? Ni tiba ya aina gani?
Unajua hii kliniki yetu ni kama, let me call it is a special therapeutic center in Kenya.
Naam.
Yani inasaidia sana Kenyans na watu international communities wanaoishi Kenya. Kwa hiyo tunatoa nani toba ambayo kwanza reflexology. Reflexology ni toba ambayo ni natural, inayosaidia mwili kurudisha mwili katika balance yake, what we call homeostasis therapy.
Homeostasis, yani mwili kubalance mwili. Kwa sababu tunatumia nerve endings, yani communication ya mwili ina katika hizi organs zote. So we deal with what we call anatomy of the body and the physiology of the body, functions of the structure, functions of the anatomy. Kwa hiyo inasaidia mwili, cells na organs za mwili kufunction well, yani kufanya kazi vizuri kama mtu kawaida. Hiyo ni number one, na inasaidia watu wote ambao wanaugua ugonjwa kama au unaoletwa na stress na depression. Unajua stress?
Sasa kidogo kama hizi tunazoona kwenye picha, sasa hiki hasa ni kipi?
Aha. Sasa hiki hapa ni what we call reflexology zones. Unaona jinsi mishipa ya mwili au hizo nerves zinazotoka kichwani mpaka kwa miguu.
Miguuni.
Yaani jinsi Mungu alivyotuumba ndio vile nerves zinatokea kichwani zinamalizikia kwenye miguu na kwenye mikono.
Kwenye nyayo.
Na ndio maana we call them nerve endings. Hakuna sehemu zinazoishia, zinaishia kwenye miguu na mikono. Kwa hiyo tunatumia hizi nerves kutreat a particular organ or a particular sickness on the body. Kwa sababu kwa mfano mtu akiumwa labda let's say diabetics, ugonjwa wa kisukari.
Kwa mfano?
Ugonjwa wa kisukari maana yake organ ya pancreas, we call it pancreas, imeshindwa kusecrete au kutoa what we call insulin ambayo ina regulate blood glucose au sukari ya mwili.
Sukari ya mwili na
Kwa hiyo hiyo pancreas ni organ.
wengu.
Yes, we ni organ. Na ikishindwa sukari inapanda au inashuka kwa sababu imeshindwa kuiregulate. What we do, we use now reflexology. Kuna hiyo nerve endings ambayo inaenda katika pancreas. Kwa hiyo tuna treat pancreas na mwili wenyewe jinsi Mungu alivyotuumba, una jinsi wenyewe unatoba wenyewe unavyojitibu.
Unavyojitibu.
Kwa hiyo tunasaidia mwili kujitibu wenyewe na kumpa baadhi ya dawa ambazo ni natural remedies. Kwa hiyo tunazo kwa kliniki yetu.
Kama zipi?
Na tukishazitoa, tukishampatia hiyo reflexology, kwa hiyo mwili unajijenga wenyewe na ile pancreas ambayo ilikuwa imeshindwa kuregulate kutoa hizo insulin ambazo zinaweza kusababisha nani zile regulate sukari kwa mwili inakuwa normalized katika muda mfupi tu. Kwa hiyo mtu anapona ugonjwa wa kisukari. Kuna watu ambao wanasema kwamba sukari haiponi, ugonjwa wa diabetes nani hauponi, lakini unaponeka. Na mfano tumeshasaidia watu wengi sana ambao wamefikia hata stage ya kujidunga sindano insulin ya kila siku.
Insulin kila siku.
Na imagine mtu anajidunga akishafikia katika hiyo stage, anajidunga insulin katika maisha yake yote, hawezi kurudi nyuma tena.
Naam.
Lakini katika hii natural therapies reflexology tunawasaidia ni wanaacha kabisa kujidunga hizo sindano, wanarudi katika normal status kama watu wengine, ambao ni kitu, imagine mtu amekusaidia kitu kama hicho, huwezi kusahau.
Naam.
That's how God created us. Na hii ni therapy ambayo ni mpya, watu wengi hawaijui, lakini inasaidia sana. Tumesaidia watu ambao kuna baadhi ya wengine wamepoteza pesa nyingi sana, wanaenda India, Europe, lakini walikuwa wazijui, na sasa wameshavigundua, wanapona. Watu ambao wana ugonjwa wa arthritis, watu wana ugonjwa wa hypertension, watu ambao wana ugonjwa wa stomach ulcers.
Naam.
Tunasaidia sana kwa sababu ina cleanse. Kuna nani nyingine ya what we call now hydrotherapy.
Naam.
Hydrotherapy yani tuna ni toba ambao tunakuweka kwa nani bathtub kwa maji. Tuna immerse hii lower part of the body. Na hii lower part of the body when we immerse it on the water, it's hot water. So inasaidia nini? Inasaidia mtu yani kudetoxify, yani kutoa sumu zote mwilini.
Kutoa sumu.
Kuna njia tatu ambazo Mungu ametuumba mwili unatoa sumu mwilini. Kuna njia ya choo, kwenda chooni kwa njia ya nani what you call feces, na njia ya kwenda haja ndogo what you call urination, na njia ya kutoa jasho, kutoa jasho.
Haja ndogo.
Kwa hiyo sisi tunatumia njia ya kutoa jasho. Kiasi kwamba tunakuweka una sweat, yani ile nani plus some medicine nani ambazo tumeweka kwa hiyo maji inasaidia mtu kutoa, ku cleanse, kutoa zile sumu zote mwilini. Kwa hiyo mtu anakuwa tuna refresh mtu. Mfano mtu ambaye anaumwa hypertension. Hypertension, unajua watu ambao kuna siku hizi watu tunaona sana, yani unaona tunatoa what we call the therapeutic diet and nutrition therapeutic advices. Watu wengi tunasema katika kliniki yetu tunasema kwamba people normally queue to go and buy death in different let's say in quotation food, let me not mention any. Listen. Yani mtu what we call junky food. Yani vyakula ambavyo vina mafuta mengi. Na
Kidogo kabla tujafika ushauri wa lishe, pengine Eunice, nimekuja kwako, mshagundua tatizo langu, mshanipa ushauri, sasa nahitaji huduma ya reflexology. Wewe unafanyaje baada ya pale?
Baada ya daktari kuandika the numbers to work on, zile nambari zenye nafaa kufanya kwa mguu wako, kwa sababu mwili wako wote nerve ending zina end on your feet. So I start working according to the consultation given by the doctor.
Kwa hivyo mtu unamfanyaje kwa mfano kwenye miguu, umetaja miguu?
Yeah. Kwenye miguu kuna zile movement, eh? Tumeelekezwa according to the zones. Umeona zile zones tumeonyeshwa. Kuna hizo zones, we work on them according to the consultation you are given by the doctor. Yep.
Naam. Na tuseme ni kama unashika mahali fulani unabofya alafu inakuwa vipi?
Yeah, tunashika mahali fulani 'cause in your leg, mguu yako, kila kitu, everything. We know where your heart is, we know where your lungs are, we know where your kidney is. So the moment we get you and you're in our clinic, we work on those parts according to the sickness you have. Yep.
Na je, mtu akiwa mjamzito anaweza kupata huduma kama hizi?
No. Ukiwa mjamzito hatuwezi kukutibu. Yeah.
Labda nina nini ongea hapo tena.
Naam.
Kuna what you call contraindications, yani vitu ambavyo haviruhusiwi katika na hizi toba zetu.
Naam.
Kama mtu ambaye labda ni mjamzito, sana sana na ni miezi 3 ya mwanzoni au miezi 4 ya mwanzoni, what you call the first trimester, hatuwezi kumpatia hiyo huduma ya reflexology na hydrotherapy na nani aromatherapy, kwa sababu ukimpatia nani hiyo huduma, you know, when you do reflexology and when you tap on what you call the reproductive organs, the uterus, the cervix that close the uterus inakuwa open, kwa hiyo anaweza kabot.
Naam.
Kwa hiyo ndio maana hatuwezi kumfanyia mtu nani reflexology mjamzito, na mara nyingi unapatia huo ushauri kwa sababu anaweza kutoa mimba, inaweza ikatoka hapo hapo ukimfanyia reflexology.
Mjamzito. Naam.
Ndio tunasema kwamba reflexology ni very effective kwa sababu organ, the nerve ending ambayo unashika, yani inayoendea katika reproductive area, ukiishika vizuri unamtibu mtu kwa hizo na reproductive areas, ile cervix ambayo inafunga nani uterus inafunguka, na ikifunguka mtu ana abort.
Naam.
Ndio maana tuna contraindications, kwa hiyo hatuwezi kumtibu nani. Lakini pia kwa watu ambao wana tatizo la reproductive areas, for example low libido, what we call male dysfunctions, na tatizo labda watu ambao wanakuwa wameishi muda mrefu bila kupata watoto, hawezi kushika mimba, tunawasaidia sana kwa sababu unakuwa what we call it is the problem na hormonal problems, anakuwa na tatizo la hormones.
Naam, hawezi kushika mimba.
Sasa reflexology dies ina regulate hizo hormones katika normal status, na muda fulani anapata mimba.
Naam.
Tumeshasaidia sana watu ambao familia nyingi zilikuwa zinatakiwa hata kuna ni kudivorce na wamesha unite na wamepata watoto kwa sababu ya what you call to balance.
Naam.
The reflexology, it balances, it brings the body into what you call its homeostasis. Yani all hormones and they are balanced and they are function well.
Naam. Tuje ushauri wa lishe, maana matatizo yote haya hayatatokea ikiwa unakula sawa sawa. Ushauri sahihi ni upi?
Ndio. Ushauri sahihi sasa, unajua tuligundua kwamba watu wengi wanadhani kula vizuri ni yani ni kula chakula ambacho kiko expensive au kula vitu ambavyo vimekangwa sana ambavyo sio kweli.
Waswahili wanapenda mikaango.
Sio kweli. Na tuna sometimes inanitumiza kuona watu wamespendi pesa yao nyingi kununua chakula ambacho sio sahihi. Unaona watu wana queue wananunua chakula ambacho sio sahihi. Ndio maana katika kliniki yetu tunasema people queue to buy death. They dig their grave using their mouth. Yaani wanachimba kaburi kwa kutumia mdomo wao. Wanakula chakula ambacho sio kizuri. Sasa chakula kizuri ni nini? Ni kile ambacho unakula, yaani kina vitamin, kuna composition ya vitamin, carbohydrate, pamoja na yani zile what we call the balanced diet. Now, yes, mlo kamili.
Mlo kamili.
Kwa hiyo mlo kamili mtu sio kwamba aende ale chakula ambacho kina mafuta mengi. Mafuta mengi sio mazuri. Na baadhi hata haya mafuta sio mazuri. Mtu inabidi apunguze mafuta, apunguze sukari. Ukiangalia katika nani statistics za WHO, yani World Health Organization, mafuta yanasababisha kifo cha watu wengi sana kwa sababu yanaongeza what we call high cholesterol katika body nani mwili. Na mishipa ya damu kisha high cholesterol ikiwa nyingi inaziba mishipa ya damu.
Naam.
Ikishaziba mishipa ya damu, damu haiwezi kutembea vizuri. Na damu isipotembea vizuri mtu anaugua nini? Diabetics, anaugua hypertension, anaugua vitu kama hivyo.
Shinikizo la damu.
Kwa hiyo tayari mtu anaanza anaugua magonjwa mengi ambayo sio unaweza ukajilinda mapema. Kwa hiyo tunatoa advices ni type gani ya food unatakiwa kula na jinsi gani unatakiwa ku prepare your food na kwa solution gani. Kwa hiyo tunawasaidia sana.
Kwa kumalizia, watu hushauriwa na wataalamu wa lishe kwamba ni muhimu kula mboga nyingi na matunda hasa vikiwa vibichi.
Exactly. Na ndio tunawasaidia sana. Sio kwa sababu ukivikaanga sana, ukivipikia sana unapoteza ile nutrients. Na nani what you call matunda yanajenga what you call immunity system. Na ndio maana katika kliniki yetu, yani when you combine, ukijumlisha reflexology, toba tunazotoa reflexology, hydrotherapy, aromatherapy plus diet and nutrition, yani mwili unakuwa kamili kwa sababu vinajenga nani ye pande zote.
Pande zote, misuli na neva na hisia.
Na yes, what you call now you build your immunity system. Na ndio maana hivyo hata watu ambao wanaumwa ugonjwa wa ukimwi, AIDS, wakiingia katika kliniki, kwa sababu reflexology ina build what you call inajenga immunity system. Na mtu ukishajenga immunity system plus the diet, matunda na mboga na vitu vingine ambavyo unakula ambavyo tunakupatia, mwili unajijenga kiasi kwamba immunity system ikijijenga huwezi kuugua. Haini huwezi kuugua anyhow. Na ndio maana watu sana sana watu wengi wanaoumwa ugonjwa wa ukimwi wanakuja sana kwenye kliniki yetu kwa sababu reflexology inawasaidia to build that immunity system and the food that we advise them to take, that the therapeutic diet and nutrition, yani mwili unajijenga kiasi kwamba anaweza akaishi muda mrefu, yani kama mtu wa kawaida, hawezi kutaabika kwa sababu kwamba ana ugonjwa wa ukimwi, hata huwezi kuelewa.
Naam.
Tunawasaidia sana.
Sasa huduma hizi mtu azipate wapi akitaka kuja kwenye kliniki?
Kweli tuko hapa nani Nairobi hapa Hurlingham. Unaona ukichukua ni gari kutoka nani Sina hapa City Center kwenda Hurlingham through River Road. Tuko opposite Nairobi Women Hospital kabla hujafika katika hotel inaitwa Olive Garden Hotel. Kuna nani top signage yetu hapo ni Smart Life Reflexology Therapy Center. Na namba zetu ni just 07 24 23 00 na 88.
Naam.
Yes.
Shukran sana. Ni Dan Mtatiro ambaye ni mkurugenzi wa kampuni ya Smart Life ambayo inahusika na kutoa ushauri na huduma za kuwasaidia watu walio na matatizo yanayotokana na magonjwa yanayosababishwa na mfumo mbaya wa afya. Kadhalika amejiunga nasi Eunice Muchumu. Eunice yeye ni mhudumu katika kliniki hii ya Smart Life, na ukitaka huduma hizo kumbuka unaweza kuwapata katika eneo hilo la Hurlingham karibu na hospitali ya Nairobi Women. Shukran sana umeweza kujiunga nasi katika Ana kwa Ana katika siku ya leo. Mimi ni Thelma Mwadzaya na kutakia siku njema, kwa heri.